Ametoa wito huo akiwa mkoani Kilimanjaro katika mkutano mkuu unaojulikana kwa jina la Round Table unaohusisha ushirika wa vyama vya kimisioni vya makanisa ya Kiinjili ya Kilutheri katika nchi mbalimbali ikiwemo Afrika, Asia na Ulaya Magharibi. Amesema kuwa ni wajibu wa kanisa kuwakumbusha watu kuomba amani na kushiriki katika kujiandikisha bila kusahau kwamba wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Sisi kama sehemu ya bara la Afrika tunafahamu mara nyingi kunapokuwa na chaguzi kama hizi kunakuwa na mitikisiko ya amani. Ni nafasi yetu kama kanisa kuendelea kuwakumbusha watu kwamba chaguzi hizi ziendelee kuturudisha pamoja zaidi kuliko kututawanya. Kwa hiyo tuombee chaguzi za amani, lakini pia tushiriki katika kujiandikisha, katika kupiga kura, lakini pia wale ambao wana wito wa kutumikia jamii wajitokeze ili na wao waweze kupimwa kama watafaa katika kuifanya kazi. Kwa hiyo ndio hasa inatukusanya maaskofu wote pamoja na wengi ambao wanashiriki katika upande wetu kama Watanzania, lakini pia na wadau ambao tunashirikiana nao wale kutoka nchi za Ulaya pamoja na Marekani.
Mwenyeji wa mkutano huo, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Dr. Fredrick Shoo, amesema kuwa kutokana na hali ya machafuko yaliyopo duniani, kanisa linapaswa kuomba amani, huku katibu wa idara ya Tanzania kwenye chama cha misioni Ujerumani Mashariki, Daniel Ali, akisema kuwa ni vyema kutafuta njia sahihi za kuweka katika nchi zenye vita.
Peace on earth is possible even today. Let us be reminded by Isaiah that justice, righteousness, and compassion is the only way to a sustainable peace. May the grace of God help us to walk this way in order to bring about a world without conflicts and violence. We are called to be peacemakers by embodying love and reconciliation in the face of forces that threaten peace.
Niliposikia swala la mkutano kuhusu mambo ya amani katika ulimwengu katika hali ngumu, mambo ya vita hasa Ulaya, tumeguswa sana siku hizi na kutafuta njia kusaidiana kuweka amani nzuri ulimwenguni.
Katibu wa LMC Zakaria Mkai ameeleza lengo la mkutano huo, huku baadhi ya wawakilishi wa vijana katika mkutano huo akiwemo Robin Mwanga na Happiness Mbaga wakitoa wito kwa vijana kushiriki kikamilifu katika kuitunza amani ya nchi.
Kimsingi tunaangalia mambo ya huduma za jamii, tunaangalia mambo ya vijana, tunaangalia mambo ya uinjilishaji, lakini pia na elimu ya Kikristo ambayo ni muhimu sana kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba mwaka huu tumekutana tena, lakini katika mada kuu ambayo inasema amani katika dunia yenye changamoto nyingi. Kimsingi tunajua kwamba kila masikio yako yakisikia kuna habari nyingi ambazo ni mbaya, hazileti amani, kuna kupigana, kuna kuuana, kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, vita kati ya bara na bara, vita kati ya nchi na nchi, lakini hata vita vya kiuchumi kimsingi hivyo ni vita.
Vijana wamekuwa ni wachochezi katika kuibua mambo mazuri, lakini pia hata mambo mabaya tunaweza tukaibua. Tutahamasisha kwamba vijana tuwe chachu ya amani katika nchi yetu.
Tutashiriki kwanza kwa kugombea nafasi zilizopo, nafasi ndogo na nafasi kubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana kushiriki, tunasema perpendicular, wawe katika nafasi zote, wasiogope kwamba wao ni vijana hawataweza kuwaongoza watu wazima, lakini uongozi uko ndani.
Mkutano huu utadumu kwa siku 2 ambapo kauli mbiu yake inasema amani katika dunia yenye changamoto nyingi.